Swali lakini nje ya hili ulilo.
Wewe uliza tu mzee, hapa kiwanda kipo.
Okay, naitwa Jesse, natoka kampuni ya Mwananchi Communications. Juzi wakati unazungumza ulisema kuhusu Chadema
Bara hii imezima hii. Basi kwa sababu sijaivaa.
kwamba unawaita kwenye mdahalo mkae pamoja mzungumze, alafu wananchi wataona kwenye nani mwenye hoja, aidha kwenda kwenye maandamano au kufanya shughuli za maendeleo. Lakini wenyewe wamejibu wakasema, wakatoa masharti matano kwa maana ya kwamba ili kwenda kwenye huo mdahalo, lakini miongoni ni kwamba kuondoa ile miswada bungeni na vitu vingine. Pengine unaona hiyo hali, hayo masharti yanakubalika au yatawezekana au kwa namna gani mtaenda katika eneo hilo?
Umekaa mbali, ningetamani ungekaa kwenye hii kiti afu nijibu. Hebu nijibie hilo swali. Mmoja kaomba mdahalo ili tujadiliane. Alafu wale wenye tena amesema mdahalo wenyewe mchague wanahabari mnaowataka, mchague chombo mnachokitaka, mchague mahala mnapopataka. Alafu mimi nitaenda tu. Tafasiri yake ni kwamba tumewapa mpaka nafasi ya kuandaa watu wa kuuliza maswali magumu, mepesi, marahisi, ya uchokozi. Sasa hayo ndio majibu. Nakuuliza wewe hapo ungejibu vipi wewe?
Mimi kwangu ningejibu vingine, lakini sasa kwa sababu
Sasa tunaambizana ndugu yangu, wewe ungejibuje?
siwezi kumjibia mtu mwingine.
Wewe
Kwangu mimi nafikiri ningejibu vingine, pengine naweza nikajibu ambacho
mimi nauliza swali, wewe ungejibuje?
kwangu mimi sasa siwezi nikasema ambacho kwa sababu haikuwa sio sehemu yangu. Sasa
Okay. Si umesema ni wewe. Binadamu yoyote akisikia swali na yeye anaandaa majibu yake, si ndio? Wewe ungesemaje? Basi ngoja nikuulize, masharti hayo yanahusiana na mdahalo?
Sasa kwa sababu wenyewe wamesema wewe ndio tutajua.
No, mi nilichoelewa ni kwamba ni watu wazima, wale viongozi ni watu wazima, wana uwezo wa kupima pia. Kwa hiyo wamepima wakaona njia rahisi ya kuchomoka kwenye mdahalo ni ipi, wakaiona ndio hiyo. Hiyo ni njia ya kukimbia nini? Ni njia ya kukimbia mdahalo, kwa sababu huwezi kuniambia mimi nikavunje sheria, sababu walichokisema katika masharti yao ni kuvunja sheria. Sasa kweli wewe, chama kinachoongoza kwa demokrasia, utawala bora, chini ya Dr. Samia anayeongoza kuchukua tuzo, hivi unajua katika viongozi bora duniani 10 rais wetu yupo, na kwa Afrika katika viongozi bora watatu yupo. Moja ya msingi wa rais wetu, kwa sababu ni kinara na kiongozi wa maliziano, hawezi kuwa sehemu ya kuvunja sheria. Wanachokitaka wao wakavunje sheria. Yaani uende pale sasa, wewe ukienda haya, wewe unaendaje kutoa mswada bunge? Wewe nani unaenda kutoa mswada bungeni? Yaani wewe nani unaenda kuahirisha bunge pale? Na mimi hoja siko wazi tu. Wao wanataka tuwe na wabunge 740. Wabunge 740 wa Tanzania wenzangu. Maana yake ile jengo la bunge kwanza lazima livunjwe. Tujenge jengo jipya. Hivi kwa sasa tunahitaji kujenga jengo jipya la bunge ili wakakae watu mle ndani. Alafu wengine wanakaa wanasinzia. Ndio nataka hilo. Yaani tuongeze watu wa kwenda kulala mle ndani. Haya. Na sasa hivi tu unaona watu wanapambana, dakika za kuongea ni chache. Ukipeleka watu 740 watakuwa wanaongeaje mle ndani? Alafu anaolipa mshahara ni nani? Yaani wewe baadaye tutafute namna wewe uwe na maisha bora, uongezewe biashara, uwe na mkopo, ufanye nini, tupunguze interest rate, vijana wapate ajira, tukawarundike tu wale watu wakukaa kule wamekaa wameandika nini, wamevaa tai kweli. Hasa hoja tulizonazo kati ya sisi CCM na wenzetu ndio hizo. Nikasema kabla mjawapeleka watu kule, tukae kwenye meza, tufanye mdahalo, Watanzania wasikie ili wafanye maamuzi. Wanaenda kwenye mdahalo au wanaenda kujenga uchumi wa nchi yao. Wakwambia yale mapendekezo yote yaliyotolewa yamepuuzwa. Sio kweli. Hata sasa ni mwendelezo wa mapendekezo.
Kwa hiyo ningetamani sana tutapata tu muda. Hili jambo mimi nitalipatia tu muda kwa sababu sasa hivi chama kiko busy na mambo mengi. Tumempokea katibu mkuu wetu, tunataka tumpokee hapa afisi kuu Zanzibar, tunataka tumpokee Dar es Salaam pale Lumumba, tunataka tuandae mapokezi makubwa pale Dodoma, alafu tumpe nafasi ya kujenga secretariat na chama chetu. Na sisi tunataka tunaonyesha kwamba kazi yetu sisi kutoa uongozi. Kazi yetu ni kutoa uongozi. Na mabadiliko yaliyofanyika jana, najua wale ndugu zetu homa imekuwa kubwa zaidi. Yuko vyama vingine rafiki vitakuwa na homa kubwa sana. Kumwona Dr. Emmanuel Nchimbi amekaa kwenye kiti anaongoza jahazi la utendaji wa Chama cha Mapinduzi, kwao ni pigo jingine kubwa.